Hatujazungumza juu ya ugomvi wa familia, hatujazungumza juu ya ugomvi wa wanandoa, hatujazungumza juu ya madeni ambayo umebeba moyoni mwako, hatujazungumza juu ya wachawi pia wanaokuja kanisani. Nilimwombea binti mmoja hapa akasema, wakati mimi nikiwa naomba, anashikilia pete yake, anaigandamiza pete yake ya kichawi, anahangaika kufunga ibada. Amemroga dada yake, sijui ameroga baba yake mzazi. Hivyo hawa wote wanakuja kanisani. Wa Freemason waliobeba pete za Freemason zilizotambikiwa damu za watu, waliovaa mamikufu ya Freemason, walio na mahirizi kwenye miili yao, waliobeba mahirizi kwenye wallet, waliobeba mikataba ya Freemason. Na balaa kubwa, nimekaa usharika wa Kariokoo miaka 9, mahali ambako ndiko kalipobobea soko lililozingirwa na mafreemason, maduka yanauzwa wakati mwingine na misukule, watu wanaroga, wachawi wanaleta uchawi wa Kichina unakuja asubuhi, wa Kinigeria unakuja mchana, wa Kikongo unakuja baadaye, wao sijui wa Kiarabu, sijui wa makabila gani, unatembea unakuta majogoo yanachinjwa, hawa wanatambika. Hapo ndipo ambako nimekaa miaka 9. How? Unawezaje kukaa mazingira kama haya? Divine provision. Hawezi kujenga kitu cha kanisa kiende mai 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 mai, utamaliza ghorofa zako 5. Kwa nini? Watu wanaokusanyika na mijicho yao. Hivi unafahamu kwamba kuna watu wana macho tu, hawarogi, wana jicho tu. Nawaambieni sasa, fikiria macho yote yanakupiga pa, alafu bado unasimama we. Ndio maana tunasimikwaga siku nzima. Siku nzima unasimikwa. Kama ukusimikwa unaangukia nyuma kule. Watu wanakuangalia tu. Kuna mimacho tu, watu wanakutazama na jicho. Mtu anaangalia ng'ombe anayekamuliwa, akimtazama kwa jicho tu, maziwa yote sha. Tumeweka na mtu anaangalia mtoto anakula. Unamlisha mtoto wako hivi, anajua anakulaga vizuri. Kwisha. Hali hata umcharaze na bakora. Macho yote naye anakujaga kanisani. Naye anafika hapa. Ndio maana nasema tunafika wakati ambao unatumika kanisani. Mimi najiuliza maswali. Nasema Mungu, kama kanisani ndiko ambako watu hawa wanakuja kwa mashida na uchungu na mambo mengi wamebeba nafsini mwao, nafsi zilizolemewa kanisani. Na waombeni wanakwaya, muwe na discipline mnapokuwa kanisani. Hapa sio mahali pa kuja kwa mapozi hata siku moja. Njooni kwa machozi. Hapa fai. Ukiwa ni mwanakwaya, ukiwa ni mzee wa kanisa, ukiwa ni mwinjilisti. Yaani mimi naanzaga safari ya kuja kanisani, napotoka nyumbani kwangu, nakuja wakati mwingine hata njiani nalia. Manake mambo yote, majeneza yote upokee. Mchungaji ndio mtu wa mwisho kufunga jeneza. Yaani maiti zote. Nikishaangalia mimi ndio nafunga jeneza. Hapa ndio nafunga majeneza. Kufunga saa zote. Ndio maisha yangu haya.